Kulingana na heshima zake, kwa sababu alikuwa amri jeshi mkuu, ako na hiyo heshima yake anafaa kupewa mpaka dakika ya mwisho, na hiyo ndio naelewa kama state burial.
Mazishi ile kama state burial. Tunakumbuka tunaweka bendera na bendera ya Kenya inakuwa nusu mlingoti.
Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na mazishi ya kitaifa, lakini ni lipi lingine ambalo hawajui? Mazishi ya kitaifa ni hafla ya umma ambayo huzingatia kanuni na mikakati thabiti. Maziko yale hupewa maafisa wakuu serikalini na pia watu wengine wanaojulikana katika jamii kama njia mojawapo ya kuwapa heshima kwa utendakazi wao. Baada ya kiongozi ama afisa wa serikali kufariki, rais aliye mamlakani hutangaza kifo chake na bendera za jeshi na zile za taifa hupepea nusu mlingoti hadi ile siku atakapozikwa. Kwenye hafla ya mazishi, jeneza la hayati hufunikwa kwa bendera ya taifa, ishara tosha kuwa taifa kwa jumla linahuzunishwa na kifo chake. Maafisa wa usalama hufyatua risasi za heshima kati ya 13 hadi 21, huku bunduki zikiwa juu ya jeneza na mitutu yao ikielekezwa mawinguni. Silaha ndogo ama bunduki hufyatuliwa wakati mwili wa marehemu unateremshwa kwenye kaburi. Hivyo basi Mzee Moi ambaye alikuwa amri jeshi mkuu kwa zaidi ya miaka 20 nchini Kenya atapewa heshima hii kwa kufyatuliwa kwa risasi hizo. Shughuli hiyo itatekelezwa na wanajeshi. Kulingana na taarifa, Daniel Arap Moi atazikwa Jumatano tarehe 12 Februari mwaka huu nyumbani kwake Kabarak. Ibada ya wafu itafanyika tarehe 11 Februari mwaka huu katika uwanja wa kimataifa wa michezo Kasarani. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Lydia Gashomo.